The voter pia sahi si mpumbavu. Kura hapa Nairobi imekuwa personal. And most people, the old politician ambao ana ideas, ana genuineness, ana rely tu on personality ya politician mkubwa.
Yes.
In Nairobi it is dead, first of all. And it is that crop is dying out. That crop is sasa, kuna sasa ma homo sapien sapien au bado ni ma Neanderthal.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
That crop is dying out. Sahii hao ndo watu ambao sahii utaona wanataka sasa wanapigania sana. Utasikia sana, oh, Sifuna, oh, Aladwa, oh. Kwa sababu sasa ana kitu nyingine ambao anaweza offer. Unaona, ye mwenyewe he doesn't stand well.
Yeah, he needs.
Unaona, but ukicheki mtu kama Babu Owino, not to say I support him or I don't support him, utaona is some air of confidence in him.
Yes.
Sababu hata akisema sasa run for governor, akiona ni complicated, ni kugwan, he can just wait it out, run tena na atachukua.
Yes.
Unaelewa? But where are they, those politicians say? But now these kids, now that they are here, unajua hao si matout.
Yeah.
Nao si wale watu wa barabarani wadanganye sasa wazee wakuje, wale watu wa ma Gen X ambao wanadanganywa mtaani. Hao ni watu ambao huwezi waambia upuzi.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah, wako na information.
Na huwezi kuja ati sasa uko na do. Unaweza, Sudi anaweza run, lakini hawezi run hapa Nairobi.
Yeah.
Kuna pia mimi siwezi run pale Sudi anaweza run as of now.
Yes.
But what is happening ni hii mentality ya Nairobi inaenda huko Ocha.
Yes. Itafika huko, yes.
Inafika huko, si ati yao inakuja huku. While previously ilikuwa imetoka huku ikafika huku sana. So sasa hii ya wapi imeche?
Yes.
Na ndio maana nimesema kila politician in Nairobi nil nil. Tuko nil nil zote.
Okay.